Basi leo katika kuwafundisheni kuhusiana na psychic powers, kuna kipindi nilikuwa nafundisha kuhusiana na jinsi ya kusoma aura, yani kutizama aura na kuweza kuielewa vema aura. Sasa leo nitawafundisha njia ya kwanza ambayo ni ya kusoma aura, ambayo mara nyingi beginners huwa wanatumia njia hii kuweza kusoma aura. Utatakiwa upate karatasi ambayo ni nyeupe, yani plain paper. Kisha utachukua mkono wako utaweka mithili ambavyo nimeweka mkono. Baada ya hapo utatakiwa uweze kuvuta pumzi, yani uvute pumzi mara 10. Unavuta kupitia pua, kisha unatoa kupitia mdomo. Kisha utavuta tena kupitia pua, utatoa kupitia mdomo mara 10. Unatakiwa uwe umetuliza akili yako, mawazo yako na fikra zako, yani uwe umetulia kabisa. Mawazo mengine na vitu vingine na kila aina ya fikra unatakiwa utoe kwa muda huo ili uweze kufanya hili zoezi kwa ukamilifu sana. Kisha baada ya hapo utakachotakiwa kufanya, utaanza kuangalia taratibu kiganja chako, ikiwa ni pamoja na karatasi na chochote kile ambacho utaweka kwenye engo. Yani mfano mimi hapa nimeweka pete, ina maana unaweza ukaweka kwenye engo ili kuonyesha mwisho wa karatasi, yani mwisho wa zoezi utakuwa wapi. Kisha baada ya hapo utakachotakiwa kufanya, utatakiwa uweze kuchukua kalamu. Utachukua kalamu, kisha baada ya hapo utaweka alama kwenye karatasi yako, alama ya dot kama nilivyoweka hivyo. Baada ya hapo utaweka kiganja chako jirani na hiyo dot. Fuata taratibu ambazo nimefanya, kisha utaanza zoezi lako upya, yani kuvuta pumzi. Kwanza kabisa, kabla ya kuvuta pumzi, unatakiwa uelewe kitu kimoja, kwamba mtu ili uweze kufanya zoezi la kuona uone vizuri zaidi, maana yake unatakiwa ufute uso wako. Kama ulikuwa umechoka ama una chochote, basi jitahidi ufute, na hata kwenye uso wako kusiwe kuna chochote, ikiwa ni maski ama chochote kile hakitakiwi kuwepo, yani muda huo. Kama ni mafuta mafuta na vitu vingine, unatakiwa uende kunawa ili uweze kurestart vizuri uwezo wako wa kuona. Baada ya hapo utafanya masaji katika eneo la katikati yako ya nyusi, yani utafanya kama vile kulikanda ama kulibonyeza ili akili yako iwe relaxed. Baada ya hapo utatulia, utavuta pumzi zako ndefu, kisha baada ya hapo utaweka kiganja chako hapa kwenye karatasi ambayo dot inatakiwa ikae juu, yani dot inatakiwa ikae hapa, na kiganja chako kiwe kimetanuka namna hii. Kisha baada ya hapo, jambo utakalofanya, utaanza kuvuta pumzi taratibu, huku focus yako na macho yako yakiwa yametulia. Yani usiconcentrate katika kuangalia kwako, unatakiwa uangalie kawaida, yani usikaze ile kuangalia kwa kukaza, wala usipepese pepese macho, yani kama kutingisha, wala usikapue macho. Yani uangalie kama vile mtu ambaye yuko relaxed. Yani pia usifanye kama vile wanavyofanya watu wengine, kujaribu kufanya kama vile mgonjwa wa astigmatism. Astigmatism ni ugonjwa wa macho ambao mtu akiwa anaangalia kitu, yani anaweza akakiwekea katika rangi ya blue, yani kama vile kitu kimo ndani ya maji. Usifanye hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho hutakiwi kufanya ni kuwa unazungumza wakati unafanya hili zoezi. Unatakiwa ukae kimya, utulie na uweze kuangalia kwa utulivu sana. Utavuta pumzi wakati unaanza kuangalia sasa, hutakiwi kuvuta pumzi ndefu na kushusha, hapana, unakuwa unapumua kawaida, yani ni kama vile mtu ambaye kazubaa bila kufanya concentration yoyote. Kwa hiyo utakaa unaangalia hiyo doti hapo na macho yako yasicheze wala yasipepesuke popote pale. Utakaa unatulia, utaweza kuiangalia. Hebu tizama kwangu, kwa wale ambao wenye uwezo mzuri wa kuangalia, basi ukiangalia hiyo dot, hakuna muda mrefu utaanza kuona kwenye vidole vya huu mkono wa mwalimu, utaona kama vile kwenye vidole vyake kuna rangi ambayo inaanza kuvape. Rangi hiyo itaenda ina vape taratibu, itaenda inapanda, na mwisho wa siku itaanza kutengeneza rangi ambayo ni asili ya huyo mtu ya aura yake. Kwa hivyo ukiangalia katika aura ya huu mkono wa mwalimu, basi kwa mtu ambaye atakuwa kaweza hili zoezi vizuri sana, aura ya kwanza atakayoona ni aura kama vile hiyo rangi ya karatasi, yani itakuwa kama inawaka hiyo rangi ya karatasi. Kisha baada ya hapo aura ambayo itakuja kuwa seal, of course mimi nimeseal aura yangu, Kwa hivyo mtu atakachokuja kuona hapo anaweza kuona ile aura imejichora ambayo ni aura ya rangi ya silver ama rangi nyeupe, inakuwa imezunguka katika hicho kiganja na inakuwa inang'aa. Wengine msipoangalia vizuri mnaweza mkaona kama light blue, tunasema watu ambao macho yao kidogo hayako clear katika kuona. Na mtu yoyote ambaye ana astigmatism basi kuona hii rangi anaweza akaona kama ni light blue lakini ni white. Na hata kuvape kwake anaweza akaona kama vile rangi hii inakuwa ina upinde. Kwa hivyo mnaweza mkafanya hili zoezi na mkaandika experience zenu. Hii ni video kwa ajili ya group ya The Awakening, na wao wanajua imeanzia wapi, lakini kwa wale mliopo YouTube basi mnaweza mkarejea katika video za kusoma aura ili kuelewa zaidi.